Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida, aljuzu thalith, juzuu ya tatu. Leo tupo katika darsa nambari 19, Dhakaul Ghirban, akili ya kunguru. Alghirban ni jamu ya ghurabun. Kisema ghurabun ni kunguru mmoja, kwa hiyo alghirban ni kunguru wengi ambao ni jamu yake. Kwa dhakaul ghirban, akili ya kunguru. Kataba ahadul muallifin, ameandika mmoja kati ya watunzi, fi tasnifi lahu, katika tunzi yake, fi tarikhi at-tabi'i, katika historia ya asili, hadithatan, tukio, anil ghirban, kuhusiana na kunguru, shahidaha binafsihi, alilolishuhudilia yeye mwenyewe, fi jazirati Sayalana, katika kisiwa cha Sayalan. Wa hiya min alhawadithi allati, nayo ni katika matukio ambayo tadullu ala dhaka, yanayojulisha juu ya akili, fi ibni Daya, kwa kunguru. Ibni Daya, kunguru, jina lingine lo, chukua faida hiyo ya kilugha. Ibnu Daya ni kunguru, kwa hiyo usijue ghurabu tu la, bali jina lingine naitwa hilo Ibnu Daya, kunguru. Dhalika jambo hilo, annahu, hakika yeye, raa ghuraban, amemuona kunguru, yahumu, anaelea elea, haula kalbin, pembezoni ya mbwa, kana ya'riqu, alikuwa anatafuna au ana kilamba, qit'atan min al'azm, kipande cha mfupa, wa huwa raqidun, na hali yeye ni mwenye kulala, wa alaihi amaratul kasal, na juu yake kuna alama za uvivu. Fajaala alghurabu, hakawa yule kunguru, yarqusu, anacheza, ala mar'a min alkalbi, juu ya maoneo ya yule mbwa, yani anaangalia huyu mbwa anatazama wapi. Kwa hiyo alikuwa anatazama matazamo yake, alafu akawa anamchezea mchezo. Kanahu, kana kwamba yeye yuridu tawjiha iltifatihi, anataka kumwelekeza ule mgeuko wake ila raqsi, katika ule mchezo. Yani anaangalia huyu mbwa anaangalia wapi, anakuwa anamtisha tisha, kama vile anaakti kucheza cheza ili amuelekeze katika ule mchezo wake kule. Fayatalaha anil azmi, ili apumbazike na ule mfupa. Wayakhudhuhu alghurabu, na auchukue yule kunguru. Walamma akhfaqa fi sa'ihi, na pindi alipofeli katika mwenendo wake, katika kile kitendo chake alichokuwa anakifanya, tara, ameruka, waada baada burhatin, na amerudi baada ya kitambo kidogo cha muda. Wa maahu rafiquhu, na pamoja na yeye rafiki yake. Waqa ala ghusni shajaratin, alitua juu ya tawi la mti. La tab'udu anil kalbi, aliwi mbali na yule mbwa, illa qalilan, isipokuwa kidogo, yani hata kama mbali ni kidogo. Wastanafa alghurabu alawwalu, na akaanza upya yule kunguru wa mwanzo. Tusema istanafa katika jambo ni kuanza upya. Ukimwambia, utaka kumwambia mtu istanif, yani anza upya. Wastanafa alghurabu alawwalu, na ameanza upya yule kunguru wa mwanzo, sayahu, ule mwenendo wake, fi tahwili alkalbi, katika kumgeuza mbwa, an qit'ati al'azm, kutokana kile kipande cha ule mfupa. Walam yakun nasibuhu, na wala alikuwa fungu lake, minan najahi, la kufaulu, fi thania, katika mara ya pili, akthar, ni lingi zaidi, mimma kana fil ula, kuliko lilivyokuwa katika mara ya kwanza. Wa azza dhalika ala rafiqihi, na likapata nguvu jambo hilo juu ya rafiki yake, alladhi, ambaye kana yarqubu alhadith, alikuwa akilifuatilia lile tukio. Fatara, akaruka, ala janahi fatara, akaruka ala janahi sur'ati, juu ya ubawa wa haraka, limuawanatihi, kwa ajili ya kumsaidia yeye. Wanaqara alkalba, na akamdonyoa yule mbwa, fi silsilati dhahrihi, katika uti wa mgongo wake.
Bima stataa, kwa vile alivyoweza, min alquwwati almudia, katika nguvu zilizoachiliwa. Fi minqarihi, katika ule mdomo wake, kama tulivyoeleza minqari ni hii midomo ya hawa ndege. Fadahisha alkalbu, akashangaa yule mbwa, wataalama, na akasikia maumivu. Thumma haja, kisha akatibuka. Wahamma biljari, na akaazimia kukimbia, lilqabdi ala almu'tadi, kwa ajili ya kumkamata juu ya mfanya uadui. Lilqabdi, kwa ajili ya kumkamata, ala almu'tadi, juu ya anayemfanyia uadui. Ghaira annahu, isipokuwa hakika yeye, ma kada yuwalli wajhahu, ajakaribia kugeuza uso wake, nahwahu, upande wake, ni upande ule kunguru, hatta inqalla alghurabu alawwalu, mpaka akavamia yule kunguru wa kwanza, ala qit'ati al'adhb, juu ya kipande cha ule mfupa, wa khatafaha, na akakipora, watara alithnani bighanimatihima, na wakaruka wale kunguru wawili kwa ngawira yao. Fakullu hadhihi alumur, mambo haya yote, tadullu, yanajulisha, ala anna alhaditha, kwamba hakika hili tukio, lam yumathal, alijaektiwa, illa isipokuwa baada tadbirin, baada ya mpangilio, baina alghurabaini, baina ya wale kunguru wawili, watifaqi ala tanfidhi, na kukubaliana juu ya kulitekeleza. Wala raiba, na wala kuna shaka, anna hadha dalilu dhaka, kwamba hii hakika hii ni dalili ya akili. Darsa nambari 20, annabatu wa ajzauhu, mimea na mafungu yake. Kana Tahiru, alikuwa Tahir, kathiran, mara nyingi, ma yatamasha, ya vile ambavyo anatembea, maabihi, pamoja na baba yake, fi hadiqati dar, katika bustani ya nyumba. Wayuawinuhu, na anamsaidia yeye, ala taahudi nabatiha, juu ya kufuatilia mimea yake, wa tarbiyatihi, na kuilea. Wayashuru biladha, na anahisi ladha, wartiyaha, na starehe, min dhalika alamal, kutokana na kazi hiyo. Wa warithahuma an abihi, amedhirithi hizo kutoka kwa nini? Kutoka kwa baba yake, an abihi, kutoka kwa baba yake. Wala ajaba, na wala kuna ajabu. Falirqu dassasun, mshipa ni wenye kugonga asidi. Falirqu, mshipa, dassasun, ni wenye kugonga asili yake. Ndo Waswahili wanasema, yani cha kurithi kinazidi, misemo ya Waswahili. Walaqad arada abuhu yawman, na kwa hakika alitaka baba yake siku moja, an yanqula fasilan, aamishe mche, saghiran, mdogo, min makanihi, kutoka katika sehemu yake. Fatalaba Tahir, akataka Tahir, minhu, kutoka kwake yeye, kutoka kwa baba yake, an yasmaha lahu bilqiyam bihadha alamal, amruhusu yeye kusimamia kazi hii, lisuhulatihi, kwa wepesi wake, alaihi, juu yake. Faqala abuhu, amesema baba yake, innal amala, hakika ya kazi, wa in kana sahlan fi dhahir, na hata ikiwa ni nyepesi kwa unje wake, yahtaju ila inayatin, inahitajia ushughulikiaji, la yudrikuha au fahamu, la yudrikuha au fahamu huo ushughulikiaji, illa alamilun, isipokuwa wafanyaji kazi, bihayati nabah, wa uhai wa mimea. Fatalaba Tahirun, akataka Tahir, an yashraha lahu ma yalzam, ambainishie yeye kinacholazimu. Wa huwa yattabi'u, na yeye anamfuata, wa yaqumu bil amal, na anasimamia kazi. Faqala lahu, amesema kumwambia yeye, khairul laka ya Tahir, bora kwako wewe ewe Tahir, antakifa bijanibi, usimame pembezoni mwangu, wa tarqubuni, na unifuatilie mimi, wa ana anquluha, na mimi ninauhamisha huo mti. Fa fil mushahada, katika kushuhudilia, faidatun laka, kuna faida kwako, akbar, kubwa zaidi, mimma fi talaqi, kuliko katika kuchukua, yani kuchukua alafu ukaufanya wewe mwenyewe. Thumma akhadha abuhu, kisha akawa baba yake, yahfiru al-ardha, anaichimba ardhi, haula shajarati saghira, pembezoni mwa mti mdogo, bighayati al-ihtiras, kwa uangalizi mkubwa au kwa uangalizi wa hali ya juu. Waqalna, amesema, la budda min at-tahaffudhi, amnabudi kuhifadhi, ala aljudhur, juu ya mizizi, hatta la yusibaha, ili isiipate, atabun, tabu, liannaha, kwa sababu hakika yake, dharuriyatun, ni ya umuhimu, jiddan, sana, lishajara, katika mti au kwa mti. Fahiya allati, basi hiyo mizizi ndo ambayo, yuthabitu nabati, inaithibitisha annabata, mimea, fil ardi, katika ardhi.
Watamtasu, na inanyonya, minha, kutoka katika hiyo ardhi, almawadda alghidhaiya, vitu vya chakula, allazima, vyenye kulazimu, lilhaya, kwa ajili ya uhai. Watamtaddu, na unarefuka, watatashaab, na unatoa matawi, lilbahth anha, kwa ajili ya kuitafutia chakula mmea huo. Walaisat fawaidu ljudhur maksura ala annabat nafsihi, walaisat fawaidu ljudhur, na si faida za mizizi, maksura, ni zenye kuishia, ala nabati nafsihi, juu ya mimea peke yake, yani juu ya mimea tu yenyewe, ala nabati nafsihi, juu ya mimea yenyewe tu. Fathamma judhuru, vile vile mizizi, yastamiluha linsan, anaitumia mtu, ghidhaun, kuwa ni chakula, kaljaras, kama vile karoti, au dawaun, au dawa, kairqi dhahab, kama vile mmea huu unaoitwa irqi dhahab, hilo jina la mmea inaitwa irqi dhahab, au sabghan, au gundi, kalkurkum, kama vile kurkum. Kurkum si tunaita binzali, kalkurkum, kama vile kurkum ambayo ni aina katika mimea ambayo inaitwa binzali, kalkurkum, binzali, kama vile binzali. Wa idha kanat aljudhuru, na pindi itakapokuwa mizizi hatabia, ni mikavu, kallati taraha al'an, kama vile ambavyo unavyoiona sasa hivi, fi yadi, katika mkono wangu, istumilat waqudan, hutumika kuwashia moto. Wa amma aldhahiru min ashjara, na amma unje katika mti, fa ajzaun idda, kuna vifungu vingi, aldharuriyu minha, cha umuhimu zaidi, au aldharuriyu minha lihayati annabat, aldharuriyu minha ni muhimu, minha katika huo mmea au katika hiyo mizizi, aldharuriyu muhimu, minha katika hiyo mizizi, lihayati nabat, kwa ajili ya uhai wa mimea. Ghaira aljudhur assaq, isipokuwa mizizi ya kile kigogo, wal awraq, na majani. Watusamma hadhihi alajzau thalatha, na huitwa hivi vifungu vitatu, a'dha'u nabati, ni viungo vya mmea. Wa hiya al-a'dha'u lazima, navyo ndio viungo vya lazima lihayatihi, kwa ajili ya uhai wake, wa namaihi, na ukuaji wake. Wa inda dhalika, na wakati wa jambo hilo, intaha al-abu, amemaliza baba. Wa inda dhalika, na wakati wa jambo hilo, intaha al-abu, amemaliza baba, min naqdi al-fasil, kutokana na kuuhamisha ule mche. Wantaqala bitahirin, na akaama au akaondoka na Tahir, ila shajaratin kabiratin, kuelekea katika mti mkubwa, mutafarriatin, wenye kutoa matawi, wa muzhiratin, na ni wenye kutoa maua. Insha Allah tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 11, muendelezo wa annabatu wa ajzauhu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.